Mjumbe huyo ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla ametoa kauli hiyo huko katika ukumbi wa Umoja ni Nguvu mkoani wakati akizungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Kusini Pemba katika uchaguzi wa kuchagua viongozi wa mkoa, akiwemo mwenyekiti wa CCM mkoa, wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa na wajumbe wa mkutano mkuu taifa. Katika uchaguzi huo, Mheshimiwa Hemed amewaasa wanachama hao kutochafuana, kutochagua viongozi wala rushwa na wababaishaji, na badala yake kuchagua viongozi walio na uwezo na weledi wa kusimamia chama ili kuweza kushinda katika uchaguzi wa mwaka 2025.
Tuhakikishe tunachagua viongozi ambao tunakwenda kushinda dola mwaka 2025. CCM oye! Msichague viongozi wala rushwa. Sisemi kama kuna wala rushwa hapa, lakini nasema msichague viongozi wala rushwa. Msichague viongozi wanaonunulika. Tuelewane, mwisho wa siku 2025, Mungu akipenda, atakayekuwa hai, tunakuja kupambana na vyama vingine. Lazima tuweke viongozi wenye uwezo, wenye uweledi, na tuhakikishe kwamba tunapokwenda tunakwenda kushika dola. Hilo ni jambo la lazima kwetu CCM oye.
Pia Mheshimiwa Hemed amesema CCM ni chama chenye nidhamu kubwa nchini, hivyo ni lazima kila mmoja kuona anaheshimu kanuni na sheria za chama kwa mustakabali mwema wa kufikia malengo yake katika kuwatumikia wananchi.
Niwaombe sana, niwaombe sana, kuna maisha baada ya uchaguzi. Tukimaliza tu leo hapa jioni, Mungu akipenda, kila mmoja atamhitaji mwenzake, na aliyekuwa hamhitaji mwenzake huyo si Chama cha Mapinduzi. Ibara zote za Chama cha Mapinduzi zimehubiri umoja, zimehubiri mshikamano, zimehubiri kujenga chama, na ndiyo ile ibara ya 5(1) iliyosema CCM ushindi lazima. Kwa sababu gani? Kwa moja. Ukiona mtu yuko tofauti na hili, hapana, sio sawa. Kwa hiyo nakuombeni sana, tusiwe na pressure, kila mmoja akachague anayetaka. Demokrasia ichukue mkondo wake. Tukimaliza hapa tuondoke tukiwa wamoja.
Mapema akifungua mkutano huu, mwenyekiti mstaafu mkoa wa Kusini Pemba Yusuf Ali Juma amewasisitiza wanachama hao kufanya uchaguzi huo kwa misingi ya kupata viongozi watakaokiendeleza mbele chama. Kwa upande wake, msimamizi mkuu wa uchaguzi huo Ayubu Mohamed Mahamud aliahidi kusimamia uchaguzi huo kwa mujibu wa sheria na kanuni kwa kuhakikisha haki inapatikana.
Kazi hii haihitaji maneno mengi, ni kazi ya kikatiba, ni kazi yenye kanuni na ni kazi yenye mwongozo na maelekezo. Kwa hiyo nitasimamia kuona na kuhakikisha kwamba kila upande unapata haki yake.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.